Huu mkutano utakuwa hapa, na nimekumbushwa kwa speech ya Bwana Wanjala, mbunge wa Budalangi 2016 31st kama hii inakuja, ndio tulimpa Musalia kiti, tukasema Oparanya atakuwa naibu wake na Wetangula alikuwa namba 3. Sasa hatujakuwa na ugomvi wowote na yeye, hata kwa hii mkutano tumemwalika, lakini alichokushereha awache kuogopa. Ukipatiwa kitu una move mbele. Nilisema hata homecoming siku ile tulikuwa hapa kwa BBI hajafanya. Silisema hivyo. Alipotoka hapa akaenda Nairobi. Sasa hivi mkutano mkubwa Kakamega hajafanya. Tukamtengenezea mkutano wa kukuja na tumemwalika hapa, ni mtoto wetu. Na sisi kitu nataka kuambia wazi, OKA ni nyoka isiyo na kichwa na haina mkia. Because there is no leadership in OKA. Na hatuwezi kungojea tuchelewe pale. Na farasi ni wawili. Yeye aje asiseme mimi siwezi kuja. Siku ile nilimwalika si alikuja. Na hakutumia nduru yake hata moja, hata kutengeneza dais. Na ni mtoto wetu. Awache kutumiwa vibaya na Malala. Kwa ajili Malala yuko na William Samoei Ruto. Na yeye yuko kwa biashara. Malala is a young political merchant. Unasikia? Kijana mdogo wa biashara ya kisiasa. Unaona? Na mimi ndio nilipeleka yeye wakiwa pamoja na Savula. Na Jumapili nitamwambia vile mtakavyofaa. Sitaki kumwambia vile mtakavyotoa kanga manyoa. Nitawaambia siku ya Jumapili. Jambo lingine la mwisho nataka kuhakikishia, hapata kuwako na mkutano wowote tarehe 31 in the whole province of Western Province. Hakutakuwa na mkutano yeyote. Na kama iko mwanaume anataka kujaribu na ajaribu. There shall be no any other gathering on 31st of December apart from Bukhungu 2. Here, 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 here. Mtu amwambie hivyo. Na kama wewe ni mwanamke ama mwanaume, jaribu usitumie watoto wa wenyewe. Wewe kuja mwenyewe uone kilichomfanya punda asimee pembe.